Anasema sasa nakuua. Si hutaki kupigana? Mimi nakuua. Akalileta lile mkono lake namna hiyo. Sasa Eagle Claw anaitumia Eagle Claw. Sasa balaa nalo. Master Uwanja. Kazi ipo mzee baba. Akizubaa Lucy Ying atammaliza. Lucy Ying amekuja kuhakikisha kwamba Master Uwanja hatembei tena, anaua. Yerra! Kadingi ni kabishi aka. Kila siku kana bondwa, lakini mzee ni kabishi kinoma noma. Hey! Kapigwa silaha kaenda juu namna hiyo. Anakuja na mikono tupu tupu namna hiyo. Yerra! Wakati wewe anakuja hiyo silaha. Kona ni kukutanisha hiyo mkono wake, kakutanishwa namna hiyo. Kaguswa kidogo. Kisha mwanaume alichokifanya, angalia hiyo fimbo hiyo. Napata wakati mgumu hiyo fimbo. Kaipiga namna hiyo juu. Ilibidi akatae. Ilikuwa balaa zito. Ghafla ndani ya Guo Residence wanaingia askari namna hiyo. Huwezi kunilaumu mimi. Wala huwezi kumlaumu Zen kwa ajili ya hili jambo. Kama unataka kupigana Zen, utakosa heshima kwa kaka mkubwa, maana yake utamkosea heshima kaka mkubwa.
弟，
你就是看不起，
Akaambia kuona nihurumia mimi, si ndio?
那是家里
Liu Zhengzheng yeye ndo anaona anapendwa sana hapa.
不自由，许大有。
Eh? Ziuda ndo mpiganaji mzuri kati yetu sisi. Kwa hiyo unanionea huruma.
刚回天津的时候就
Kuna mtu alitaka kuniajiri mimi kama bodyguard nilivyotaka kurudi, lakini nikakataa.
少，就是因为
Sikwenda kwa sababu yako wewe.
这次娶不上你，我就白活了。
Kama nisipokuoa wewe, tapoteza maisha yangu. Jamaa akamkamata manzi, anampeleka kitandani, anataka kumbaka binti wa watu. Potea! Ondoka hapa. Ama sivyo nitamwambia mwalimu kuhusiana na upuuzi wako. Jamaa akapiga magoti. Anambia Shayan, tafadhali kubali nikuoe.
再说了，
Akaambia usiongee zaidi. Ondoka haraka sana.
师兄妹的
Ama sivyo sitakujua wewe kama mkubwa wangu hapa. Shayani, kweli nakupenda eti unajua.
师傅了，
Akaambia nitamuita mwalimu. Shayani akaambia umeniacha bila chaguo.
这是你逼我
Mimi nitamwambia mwalimu kwamba umejaribu kutaka kunibaka mimi.
吧？
Na mwalimu atakufukuza katika sehemu hii. Mwalimu! Binti akaanza kumuita mwalimu. Akaambia acha ujinga wewe.
我说了，
Akaambia nishakwambia tayari.
我是
Wewe nakuona kama kaka yangu tu.
这个情
Hakuna nafasi ya kuwa na uromantic kati yangu mimi na wewe.
好，
Jamaa anasema basi sawa. Sawa. Akaamua kuondoka zake. Gaukui akasepa zake. Sasa wakati anatoka hapo nje, hao watatu ndio walikuwa wanakuja baada ya kusikia kelele. Walimuita Gaukui.
怎么了？
Unafanyaje?
刚才怎么听见山上喊师傅？
Tumemsikia Shayani anamuita mwalimu. Akapita kibabe.
大友，
Ambaye Dayu, nenda kumwangalia huyo binti. Kwa heshima Dayu anakwenda. Dayu anasema ndo mpiganaji mzuri kati ya vijana wote.
师兄，
Shayani, ni mimi Dayu, uko salama?
这儿
Anasema mimi niko poa.
玩的。
Ni kwamba nilikuwa nagombana Gaukui kidogo tu. Gaukui akaenda akachukua kilicho cha kwake, anaondoka zake. Akachukua tu kijimkoba chake kidogo.
你去哪儿？
Gaukui, unaelekea wapi? Haikuhusu.
站住！
Simama hapo. Kaka mkubwa anamwambia simame. Ambia nini hiyo? Unataka kupigana au? Gaukui, unawezaje kuongea na kaka mkubwa kama hivyo? Unakosa adabu kama una haja ya kunipa lecture. Nataka kusogea na mbele Dayu. Mwache.
行不？
Gaukui ana bad mood kwa sasa, ana mood mbaya. Msigombane naye. Gaukui, najua kabisa kwamba hutaki kuondoka.
我知道你不想离开，父要他
Lakini mwalimu wetu ana njia zake za kufikiria wewe.
自找了条出路，
Zaidi ya yote ni kwamba amemwomba Lord Liu akupatie wewe nafasi.
在街上
Ongea kitu na utafanya mambo mazuri tu. Utakuwa afisa, watu watakuita afisa.
过为以后还得靠你。
Ambaye ni vizuri. Utakuwa, yani sisi tutakuwa tunakutegemea.
刚才是
Huo residence itakutegemea.
置办酒席给你
Mwalimu wetu ana sababu za kufanya haya yote.
一顿。
Basi kama vipi, baki mimi nitakununulia wine za kutosha. Kama wewe tumalize undugu hapa hapa. Nasema hapana, asanteni.
高启，
Anaambia Gaukui, tumekuwa ndugu kwa miaka mingi sana.
我们都舍不得你走，
Hatuwezi kutengana kama hivi.
明天再好好求。
Kwa nini tusiende kumwomba mwalimu akuache wewe ubaki? Gaukui akautoa mkono akamwambia tafadhali. Wewe ni mjinga tu mmoja.
Wewe unafikiri kwamba sijui?
我走，
Wewe ndo mtu ambaye unataka mimi niondoke hasa. Ni wewe. Kama una maana gani katika hilo?
还装我？
Ndio kwa anakuambia, anamwambia bado unajifanya kwamba ujue. Wewe si ndio umemwambia mwalimu kuhusiana na mimi kuwaua wale maninja wawili wa snake wale.
我没有你这样的师兄。
Ana mimi sina kaka kama wewe, sina mkubwa kama wewe. Kwa kuwa mimi sihitajiki hapa, nitakwenda sehemu ambayo nahitajika. Gaukuya akaamua kuondoka zake katika himaya za Master Huo Njaa. Siku iliyofuata ndani ya Huo Residence, watu wengi sana sasa wanahitaji kufanya biashara na Huo Security Agency.
放心，
Mwalimu anaambia muwe salama, ambia asante. Wawili hawa Huo Security Agency, tuondoke. Tunaondoka sasa. Afa pamoja na kaka mkubwa wao ndo wanaongoza Huo Residence ama Huo Security Agency kwa sasa. Safari inaanza namna hiyo. Mwalimu anaangalia kinachoendelea. Mwalimu mtu poa sana. Baadhi ya vijana ambao wako katika chuo cha mwalimu Master Huo Njaa walikuwa wanapewa hadithi kidogo na kaka huyu mjomba wake na Afa. Basi Huo Njaa ikabidi asogee pale. Alikuja kukaa hapa kuongea na bro. Wamekuwa na undugu wa kiapo.
人家
Anasema hiyo njaa.
这些徒弟们
Wanafunzi wote wamefurahi sana.
也没有那么
Yaani kwa kweli kwa sasa wanakuchukulia wewe kama ni mtu poa sana. Na mimi naona tumaini bora kabisa kwao.
我的徒弟，
Anamwambia hawa si wanafunzi wangu.
什么意思？
Una maana gani?
他们是来拜师的，
Wamekuja hapa kwa ajili ya kuwa wanafunzi wako. Wamekuja kujifunza martial art.
又是什么？
Sasa kwa nini wasio wanafunzi wako?
他们是你留下来，
Anaambia wamekaa kwa sababu yako, sio mimi.
师
Sio rahisi sana kuwa mwanafunzi wangu, najua. Yaani mtu kuwa mwanafunzi wangu sio rahisi sana. Anaambia hiyo njaa.
玩笑了。
Bado uko na mudi ya kutania. Kaambia hapana, sio natania.
是霍威
Leo Huo Security Agency ni siku yake ya kwanza kufanya kazi.
已没有一
Na bado hatujawa na pesa ya kutosha.
饭钱，
Nimesikia kwamba umelipia vyakula vyao. Akaambia so big deal. Hakuna haja ya kunishukuru mimi. Akaambia lakini lazima nikushukuru.
我会
Nitakurudishia pesa zote ambazo umezitumia kwa ajili ya hawa madogo. Nitaangalia rekodi ambayo itakuwa imetengenezwa.
愿意的话，
Siwezi kubadilisha akili zao. Kama wanataka kubaki hapa, baki hapa.
冤家看
Lakini ukweli ni kwamba sitawachukua wao kama wanafunzi wangu.
他们
Si wao wote watakaoweza kufuata sheria zangu.
孩子们想练武，
Akaambia wao wanataka kujifunza martial art.
没
Kwa nini usije na sheria zako? Akaambia nafikiri kwamba sheria zangu zinapokelewa na wanafunzi. Mtu yeyote anayevunja sheria zangu anakuwa si mwanafunzi wangu. Siwezi kuwaacha wao wanafunzi wangu kwa sababu yako wewe.
袁家，你说远了吧？
Hiyo njaa. Wewe unafikiria sana rafiki yangu.
金孙，
Anasema Jinsuna,
你想做什么？
mimi siwezi kukuzuia wewe kufanya kile ambacho nakitaka na kile ambacho nakifikiria pia.
为标准，
Lakini huwezi kuitumia Huawei Security Agency kwa ajili ya kuweza kutengeneza jeshi.
我
Hiyo njaa.
叮嘱
Nataka nikuonye kuhusu kitu. Anasema nini? Niambie tu Lord Liu. Lord Liu alimwambia huyo njaa hivi,
你的这位好友农先生，
utafanyaje kuhusiana na Mr. Nong akijua?
一个劲。
Huyu rafiki yako kipenzi akijua. Jamaa anaambia uko sawa kabisa. Government imeniweka mimi katika listi miaka iliyokwenda, miaka mingi sana. Ni one step out of line. Najua kwamba nitakufa muda si mrefu kwa sababu nimewekwa hivyo. Sasa kuna shida gani?
袁家，
Hiyo njaa.
你怕我连累你？
Unaogopa labda pengine nitakuingiza wewe.
朝阳门
Zamani wakati huo huo njaa ambaye alibaga kichwa cha Mr.
头的货
Wang alikuwa si mtu wa aina hii.
危难之际，
Ambaye Imperial Government ina nguvu kubwa sana. Brother Wang Wu alishindwa kupigana na wale watu wakafa.
杨好，
Sasa na unachokifanya sasa hivi ni tofauti kidogo na Wang Wu.
应
Anaambia ni kwa sababu ya Wang Wu aliyepita.
汉清
Hakuwa na habari ya kulifikiria taifa. Hakuwa anajua nini maana ya taifa.
何以
Alikuwa na morali ya upambanaji tu. Unafikiri kwamba China itaamka vipi kama endapo itaendelea kutawaliwa na sisi kuendelea kuwa watumwa peke yake?
民族和
Jamaa anaamka kwa hasira, huo njaa.
农劲孙先生
Anaambia Mr. Nong Jinsun, mimi nitapretend kama sijasikia kitu ambacho amekiongea sasa hivi.
话听，在天津
Nimesikia kwamba Kuna vitu umeviweka ndani ya Tianjin. Basi mimi nitaendelea kubaki hapa pa. Sitaki kushiriki kwa jambo lolote. Anaambia kwaona nifukuza. Asa sijawahi kufikiri kwamba wewe utanifukuza kwa sababu ya taifa hili.
和霍家上下
Yaani sikufikiri kama na wewe utakuwa kama Yingxi. Utatumika na kuwa mbwa wa Queen, ambaye Yingxi ni shetani.
听
Personality yake ni tofauti kabisa. Yeye sio mtu wa government. Mimi huyo njaa ni mtu wa taifa hili. Naangalia watu katika hili taifa. Pamoja na masharti niliyokuwa nayo, lazima nifanye kazi katika imperial, yani katika jumba la kifalme.
需要
Tariski kila kitu kwa ajili ya kumsaidia mfalme. Nitalinda kila kitu kwa ajili ya taifa hili.
好，
Chali yako anasema basi poa. Kama hicho ndio ulichokichagua, mimi naondoka zangu.
我农金孙，
Mimi hapa Nong Jin Sun.
良民，
Basi sintaungana na wewe tena.
我冤家。
Huyo njaa. Kuanzia sasa mimi na wewe ni maadui. Akaondoka zake ase. Sijui kwa nini jamaa akaamua kufanya kitu kama hichi. Kukata urafiki wa karibu na bwana mkubwa ambaye anamuita Jinsuni, mtu aliyemsaidia sana. Huyu njaa akawaita wale wanafunzi wote katika mstari. Akasogea paka pale mwanaume.
愿意习武的，
Yeyote anataka kujifunza martial anaweza kabaki.
首先
Sababu za martial ni nguvu, akili na mwili.
系国家，
Ukiwa ni strong wa hivyo vyote vitakusaidia na unaweza kufanya kazi chini ya mfalme.
牢牢的，
Nafikiri kwamba haya maneno yangu mwayaweke akilini.
大家可以叫我，
Mnaweza mkaniita mimi master huo, lakini si mwalimu, yani sio master.
可以。
Watu wakashangaa kwa nini? Hii ina maana gani?
家父在世时，
Baba yangu wakati alikuwa bado yuko hapa, hajawahi kubaliki mimi nipokee wanafunzi. Na sio muda tu, kwa sababu yangu mimi
便是受我的连累。
mwanafunzi wangu mdogo Zeu amekufa.
我这么做，不想连累
Kwa hiyo mimi nafanya hivi kwa sababu sitaki kuwaudhi nyie.
大家呢。
Nafikiri kwamba nyewe wote mtaelewa kwamba
虽然的缘分，
kwa nini nafikiri kwamba mimi siwezi kuwa mwalimu wenu wa martial art.
切磋武功，
Mimi nashukuru sana kwa kunipa heshima ambayo mlinipa.
从今日起，
Kama mtataka kujifunza martial art pamoja nami, basi nitawafunza kuanzia leo.
切磋。
Ngumi Deceptive Fist inaitwa ile. Lakini si kwamba anawafunza kwa sababu gani. Yaani kwa yeyote atakayefuata masharti yake ndo ataweza kubali. Wanafunzwa hiyo ngumi. Wakati binti Shani yuko hapa anaangalia kwa mbali tu, anamuona master huo njaa. Yes, wanafunzi wanafunzwa nini wanatakiwa kufanya. Master Mbala! I say. Mambo ya Master Mbala hayo. Mzee wa Shotokan. Deceptive Fist ndio hiyo baba. Kazi ipo. Akatulia mwanaume. Watu safi safi. Yes. Wanafunzi wanamkubali. Binti naye anamkubali mwalimu wake sana tu. Baadaye akaanza kufanya mazoezi alichokiona kutoka kwa mwalimu. Huyu mtoto wa kike sio mzuri huyu. Mbaya kupita maelezo huyu. Tena usije ukasogea, anakariri haraka sana. Anachukua zile staili zote ambazo alimuona nazo mwalimu akiwa anazipiga. Sasa yeye ndo anakuja kuchezea hizo staili namna hiyo. Mtoto mbaya sana huyu. Wanakuambia ni mbadi ile mbaya. Staili za mwalimu anazichukua na anaanza kuzimeza taratibu taratibu. Kile alichokiona ndicho anachokifanya wakati anafanya mazoezi majira ya usiku. Mwisho anajituliza hivyo kama vile amejua binti Shayan. Kumbe master yuko nyuma yake bwana. Anageuka hivi anashangaa, ehe, mwalimu.
师傅，
Mwalimu.
我先回去了。
等等，
Basi mimi narudi, akamwambia ngoja kwanza. Subiri.
你刚才打的拳杂乱无章，
Anasema ngumi zako hazikuwa nzuri sana.
己所创的
Akaambia hata kama siwezi kukumbuka tekniki ambazo tutumia mara kwanza tulipokutana. Simba akaambia samahani mwalimu, nimekufelisha.
成了拜师礼。
Anaambia wewe ni mwalimu mwanafunzi wangu.
你
Sijawahi kukufunza hata mara moja.
聪明，
Kwa hiyo kuanzia kesho mimi nitakufunza kuanzia saa 3 mpaka saa 5 asubuhi. Sawa mwalimu? Ambaye nenda kapumzike. Usitoke nje, haijalishi ni kitu gani ambacho utakisikia. Usitoke nje. Binti akaangalia kuna kule akamwambia, Hata kuangalia angalia kuna kule, rudi chumbani kwako kakae. Chochote utakachosikia vunga ndichi, usije ukatoka. Binti akazama chumbani kwake, wanamuita Shaya. Sijui kwa nini mwalimu alimwambia kitu kama kile. Baada ya hapo sasa mwalimu anaanza kufanya zoezi. Angalia nguvu ni inaitwa deceptive fist. Wow, imechanganyikana na mataichi huko kondichi mzee baba. Nikisanga, hey hey. Wow. Ghafla kuna silaha inakuja. Akaikataa hiyo silaha namna hiyo. Na sasa ameikamata anairudisha kwa yule ile. Kumbe jamaa yako aishafika mzee Mahmud Saiki.
霍元甲，
Anasema huyo njaa.
你也
Kwa hiyo hujui namna ya kutumia hidden weapon eh? Anaambia sijawahi kutumiaga hidden weapons hata kidogo.
知道还人之深的道理，连3岁小孩
Lakini anasema hata mtoto mdogo anajua nini ambacho mimi nakifanya. Sasa wewe usiku kama huu unawezaje kuja huku kufanya kitu kama hichi?
也是你
家
Anaambia mjinga wewe, nyumba yako hii, ardhi yote ni ya mfalme.
王
Sasa nikiwa kama government official, nastahili na nafanya kazi chini ya mfalme, nastahili kwenda popote napotaka.
是朝皇上
Kwa hiyo nimeingia hapa kama ofisa. Kama wewe shetani wewe.
极好。
Kufanya makosa kwa jina la mfalme ni kosa kubwa sana.
哦啊，
Ah, unanisingizia.
还跟我打，
Haya basi, njoo pigana nami kama una nguvu.
看你那
Nikiangalia jinsi ambavyo unapigana inaonekana kama una kicked habit.
限制
Akaambia hapana, wewe uliniwekea madawa kulevya ukifikiri kwamba yataniumiza, lakini hakuna kitakachoweza kunifuata mimi tena. Akaambia la. Safi bwana.
慢将招料到了好
General Harman pia alitumia triki kama hiyo hiyo.
大力士当忍者，没有一个能 扛得过来。
Sasa hata maninja ya Kijapani wako hivyo. Akakumbuka kwamba alishawahi kumvunjaga General Herman mkono. Ni kwa sababu General Herman, yani kwa sababu jamaa kujua kwamba Herman alikuwa mtu mbaya kiasi hicho. Hakujua tu. Anaambia kwa hiyo Herman, yule Mjerumani Herman alikuwa ni mtu wako wa karibu na amefanya maujinga mengi tu ya kwako, si ndio?
的一条胳膊，
Anaambia siku ile nilivunja mkono wake kwa ajili ya kumfunza adabu.
他
Ningelijua kwamba ameua watu wengi kiasi hicho, ningeshachukua maisha yake siku ile ile.
不去不小
Hayo maneno mabaya sana hayo.
啊！
Huyo njaa.
你我也没打
Unajua hata hivyo siku ile hatukupigana vizuri eh?
来，
Kama wewe ni mkali njoo tupigane. Kama sina interest.
这杀了你爹霍恩第，
Huyo njaa. Hii sehemu ndio sehemu ambayo nilimua baba yako na kaka yako.
五马
Hutaki kulipa kisasi?
夜深了，
Akaambia ni usiku sana.
病早遭
Sasa nafikiri kwamba niache mimi nikapumzike zangu na wewe rudi ukapumzike. Unaijua njia ya kuondokea.
可是四爷，
Anaambia mimi ndo niliomuua mwanafunzi wako mdogo yule.
你还配？
Unawezaje kujiita mwalimu wake na unashindwa hata kulipa kisasi juu yake? Huyo njaa akaondoka zake. Anasema ilikuwa ni furaha sana kupigana na wewe siku ile. Simama hapo. Akaamua kushuka.
吕思英是我的家，
Lucy Ying anasema hapa ni nyumbani kwangu. Tafadhali ondoka. Anacheka, anasema unaongea nini wewe?
还请
Tumesema nini tafadhali? Umesema tafadhali? Watu wa mashwati hawaongeagi habari.
恨
Wewe si unagubu kinyume nami. Kwani tusiambalize hapa hapa eh?
想跟我比武，
Akaambia kwa nataka kupigana mimi. Nataka nikwambie ustahili. Hapana. Jamaa anasema sasa nakuua. Si hutaki kupigana? Mimi nakuua. Akalileta lile mkono lake namna hiyo. Sasa Eagle Crow anaitumia Eagle Crow. Sasa balaa nalo. Masa uwanja. Kazi ipo mzee baba. Akizubaa Lucy Ying atammaliza. Lucy Ying amekuja kuhakikisha kwamba Masa uwanja hatembei tena, anaua. Yerra! Kadingi ni kabishi aka. Kila siku kanabondwa, lakini mzee ni kabishi kinoma noma. Hey! Kapigwa silaha kaenda juu namna hiyo. Anakuja na mikono tuputupu namna hiyo. Yerra! Wakati wewe anakuja hiyo silaha. Kona ni kukutanisha hiyo mkono wake, kakutanishwa namna hiyo. Kaguswa kidogo. Kisha mwanaume alichokifanya, angalia hiyo fimbo hiyo. Napata wakati mgumu hiyo fimbo. Kaipiga namna hiyo juu. Ilibidi akatae. Ilikuwa balaa zito. Ghafla ndani ya War Residence wanaingia askari namna hiyo. Wanaingia askari na mabunduki. Yuko mtu mmoja akafika, anaitwa Liu, ambaye amekuja muda sahihi kabisa. Huyu mwizi amevunja kuingia nyumbani kwangu na anataka kuniua mimi.
请刘大人做。
Kwa tafadhali naombeni mtupatie haki. Kaambia mkamateni huyo.
谁敢？
Wewe msijaribu.
姓刘的，睁开！
Wewe Liu, Fungua macho yako, ni mimi hapa.
吕四英，
Lord Lucy Ying. Ah!
朝
Anaambia niko hapa kwa ajili ya official business.
开，
Pishani! Akaambia official business.
弄错，和洋人
Anaambia utakuwa umekosea wewe. Kutokana na makubaliano kati yako na taifa na watu wa nje, officers hawaruhusiwi kuingia katika nyumba ya mtu bila sababu.
没看我
Na unaingiaje afisa kama wewe bila walinzi? Niangalie mimi. Niko na walinzi hao wote. Nimeingia hapa. Wewe wako wapi hata mmoja? Kabaki macho anainamisha chini. Asa chali yako anakumbuka.
袁
Huyu bwana ndo alipokea tip kwamba huyu jamaa atakuja.
家
Kwa hiyo inabidi alinde usiku wa leo. Kaambia
之前来你们家闹事的八戒，
anaambia atakuja hapa. Kuna watu wameongea nao. Anahitaji kuja kufanyia kitu kibaya.
行，武林前辈，
Anaambia sawa, hamna shida. Kwa kuwa umeongea hilo, basi hamna shida.
我
Mimi nitakuwepo katika ulinzi siku ya leo.
好，
Kwa hiyo huo njaa alipata tips kutoka kwa huyu askari ambaye ni rafiki wa babake.
我来，朝廷无关。
Akaambia sawa, Lord Liu.
和他可没有什么私事好谈。
Akaambia warrant visit kati yangu mimi na yeye iko wapi? Mwambie tuonyeshe.
深更半夜的，这凶器，
Manake ameshika silaha pia.
何为？
Ambia Lord Liu, intention yako ilikuwa ni nini?
放火杀，
Unajaribu kutaka kumuua mtu?
本官可得管呐。
Anasema inabidi niingie nyumba la kifalme nikaseme, Liu, wewe ni afisa baada ya yote.
但你也是个当
Eh?
传统
Kwa nini unakaa upande huyo njaa? Ambia mimi ni mwananchi wa kawaida, nahitaji haki.
日下
Ndio maana jamaa ananichukulia haki.
是朝廷
Anaambia mimi nimeaminiwa kuhakikisha nafanya watu wote wanakuwa salama. Jamaa anaambia mimi naogopa, nitazama ndani ya jumba la kifalme.
好当
Ambia Liu, wewe ni afisa baada ya yote. Kwa nini unakaa upande huo njaa? Anasema mimi ni civilian, ni mwananchi wa kawaida.
不错，好，
Eh? Ambaye ni kweli kabisa. Mimi nimeaminiwa na mheshimiwa mfalme kwa ajili ya kuweka watu kuwa salama.
随我走。
Lord Liu, tafadhali nifate. Louis Senior akacheka. Anasema wewe njaa.
和姓刘
Wewe unajua kabisa kwamba nilikuwa nakuja. Kwa hiyo ukaamua kumwambia bwana Liu.
才若跟你
Akaambia kama ningekuacha uingie mapema, basi ningeingia kwenye mtego wako.
的去，
有两姓
Wajifanya wewe ni mkali eh? Basi sawa. Liu, nitaondoka na wewe leo. Akamsogelea Liu.
刘，我看你能把
Anaambia Liu, ngoja tuone utafanya nini kwangu. Yaani utanifanya nini mimi? Mchukue! Liu Sing akachukuliwa na afisa Liu. Jamaa kaamua kushirikiana na afisa wa polisi bwana Liu. Hivyo ndo jinsi ambavyo ameamua kushirikiana naye. Sasa upande wa pili katika sehemu hii kuna kikosi kiko huko porini. Hichi ni kikosi kimekaa kimetulia huko porini. Kikosi cha bwana Lord Liu.
啊，二话不说就开枪。
Sasa wewe pumbavu, nisikilize mimi.
听清楚了没
Sawa, akamwambia ndio nimekuelewa.
怎么还没来啊？
Sasa mbona bado hawako hapa? Mbona hawajafika hapa? Muda umeshafika eti. Yesing aliandaa kikosi chake, lakini kikosi hakufanya chochote.
大人了。
Jamaa anambia nashukuru sana Lord Liu.
吕四英虽然
Lucy Ying mjinga sana. Ana renki kubwa zaidi yangu, lakini anakosea.
我好话说尽，
Zamani kidogo aliwahi kuniteka. Sasa nina hasira na nitaacha, yani sitamwacha akafanya chochote.
才放了他。呀，
Ndio maana nimemkamata.
再来与你
Louis Singh hataweza kukupatia wewe nafasi ya kufanya jambo lolote.
让刘
Ame mama yangu bado hayuko vizuri. Kakaangu aliacha watoto wawili nyuma.
去求
Sina chaguo ila kufanya maamuzi kama hayo ili kuweza kufanya jambo, lakini bila msaada wako mimi pengine nisingeweza kufanya chochote.
人生，没有您的拔刀，又岂成功？家。
Lord Liu, naomba nikushukuru kwa hayo yote ambayo unanifanyia. Ndani ya himaya ya Huo Residency, Huo Way Security Agency, wateja wanaongezeka siku hadi siku na vijana wanapiga kazi ipasavyo. Huawei Security Agency wamekuwa wakisindikiza kazi za watu zinafika salama na kurudi salama. Biashara za watu, wafanyabiashara mbalimbali wamekuwa wakiwaamini Huawei Security Agency. Leo hivi ndio jinsi ilivyokuwa Huawei Security Agency. Iko safari ndefu kidogo ilikuwa inafanyika leo, na vijana walikuwa wanasindikiza ni hawa. Wako vijana hawa. Haraka! Wanaendelea kusonga mbele na bendera yao ni Huawei Security Agency.
Master anaendelea kufundisha vijana ndani ya chuo chake cha huo. Master huo njaa, vijana wanazidi kuiva siku hadi siku. Mambo yako vizuri sana kwa huo njaa chuma ncheki. Lakini wakati huo pia binti naye anazidi kupatiwa mafunzo. Usiku anapatiwa mafunzo kuanzia saa 3 mpaka saa 5. Yes, chini ya mwalimu mwenyewe huo njaa. Binti ambaye anamuita Shayani, binti anazidi kuiva. Yaani unaambiwa mtoto ni anaiva balaa. Kama ni parachichi lishakuwa jeusi, ukilibonyeza tu mzee baba linadondoka kwenye mti. Yuko vizuri ile mbaya. Yes. Mwalimu alimkubali Shayani kwamba Shayani anaiva siku hadi siku na kwake anapendeza sana. Ndani ya Yuelan Inn, katika mji wa Yuelan, leo kupanda pili.
哪个好吃？
Ambaye mpenda nini? Akamwambia chochote tu. Jamaa alikuja akanunua kitu. Kanunua kitu kidogo, akamwambia okay, kwa makini. Mara kaguswa. Nini? Anageuka ni binti.
他要
Oh, Shayan.
说大师兄押镖
Nasikia kwamba umetoka bwana huko. Sasa nilijua tu utakuja market. Ambia uko sawa kabisa.
2年了，每次奶奶买好吃的。
Anambia yani mpaka leo bado namnunulia bibi vitu, si ndio? Ah, kwani usahau zawadi? Anaambia ukweli ni kwamba hichi ndio kitu ambacho at least naweza nikafanya. Kaka mkubwa na binti ambao anamuita Shayan wakaja paka hapa, akaweka kitu chake pale. Sasa nahisi alikuwa na zawadi pia kwa ajili ya binti ambaye anamuita Shayan.
这是啥呀？
Nini hii?
看看，
Anaambia wewe fungua na utaona. Basi Shayan akachukua kuangalia kulikuwa kuna kitu gani ndani. Alishangaa bwana, kanunuliwa kioo na jamaa. Wewe unajiangalia hata kujiangalia tu.
送给我的。
Hii kwa ajili yangu? Anaambia ndio. Umependa? Anaambia mimi sitaki. Anaambia kwa sababu gani?
烧东西，
Siku zote mbona nakataaga vitu ninavyokuletea tu.
去了。
Anaambia hata kununulia vitu. Mimi sitaki kukukopa chochote. Akaambia una maana gani kusema kunikopa? Usiwe hivyo.
这儿我，
Shayani ukweli ni kwamba Amba Zencheng,
你对我的心意我早就知道。
najua kabisa unajisikiaje. Lakini wewe na mimi, wewe utabaki kuwa mkubwa wangu tu, yani kama bro wangu tu basi.
女师妹的情，师兄心胸开广。
Wewe una moyo mzuri, una moyo mkubwa, ni mkweli. Nafikiri kwamba hautachukia.
原来你也是个小心眼儿。
Kwa hiyo kumbe na wewe pia ni wa ajabu eh? Akajichekesha. Hapana hapana.
我自己用
Basi sawa, nitabaki nacho kioo mimi mwenyewe.
哎，
Tuondoka eh? Wapi? Subiri kwanza.
好好陪我逛逛街。
Lazima utakuwa umekuja kufanya shopping.
你得
Umekuja kununua vitu vingi. Na mimi nimekuja kununua vitu, nataka mtu akunibebea. Akamwambia nataka kununua zawadi kwa ajili ya nani?
知道了，
Kwa ajili ya watu wengi, acha kuuliza maswali. Nisaidie.
吃一会儿行不行？
馋猫。
Na njaa pia. Naweza akamwambia ndio twenzetu. Bashayani akatoka na bro. Sasa wakati haya yote yanaendelea, kumbe jamaa yangu alikuwa hapa sasa. Sasa hivi ndio huyu hapa. Anamuona Zensheng pamoja na Shayani jinsi wanavyokumbatiana kumbatiana. Sasa wivu unaongezeka zaidi na zaidi. Yeye anampenda Shayani na anaamini kwamba Zensheng ndio sababu ya haya yote. Basi leo nyumbani ilikuwa ni furaha, nderemo na vifujo, naambiwa chakula kiko cha kutosha. Zensheng,
奶奶奶奶，我们几个
Masa, twende tupige cheers kidogo.
等等。
Ah bwana, ngoja kwanza.
啊，
Mimi sijampa hata cheers mama yangu. Nikupatie wewe. Naanza na mama yangu kwanza. Mama, leo ni siku ya festival nzuri sana.
秋节，不如南山。
Tunakutakia maisha marefu sana mama. Vizuri mama, nafurahi sasa. Familia imesimama kidogo. Anaambia sawa sasa.
不要挨个进
Hamna haja ya kunishukuru ama kunitakia kila laheri mmoja baada ya mwingine.
家可以来，
Tusherekee kwa pamoja, tunywe kwa pamoja. Hai. Cheers yote.
来来来，
Jamani, cheers yote. Mama.
顾奶奶眼睛越来越
Basi hapa bibi.
切
Asante, asante. Da. Mambo yako hivyo bwana. Wakanywa. Cheers! Kameanza kuongea eh? Mtoto wa huyo njaa. Mtoto huyu bwana anafurahisha sana.
来了，
Jamani, kuna mooncake iko hapa. Imeletwa keki sasa. Mke wa huyo njaa akaenda kuandaa keki.
Bonge moja la keki wanaita moon cake.
我
Keki kama ya mwezi hivi imetengenezwa kimtindo hii hapa. Wow. Se, bibi anakata keki.
人家来吧，
Hiyo njaa. Kwa nini usifanye hivi? Ah, sawa mama, nitafanya hivyo. Hiyo njaa akaikata ile keki vipande vipande vingi ili kila mmoja sasa apate.
给你。
Mama, hii ni kwa ajili yako. Mama anafurahia. Hii hapa kwa ajili yako wewe.
方
Dongjun na wewe hii hapa. Dongfan hii hapa.
东元吃啊，
Dongyuan hii hapa. Asante. Hiyo njaa hii hapa.
家快吃，
Haya, kuleni keki jamani. Wengine nao wanachukua keki waweze kula. Mama anambia kuleni, ndio kuleni. Ndio. Watoto wanakula ile moon cake.
山药，大的给你。
Shayan. Wewe unapenda moon cake? Haya, chukua. Asante Zencheng. Haya, Zencheng yeye akakosa. Ziayan, chukua na wewe. Hapo, haya kula. Wow. Jamaa kwa ndo kabaki mpweke peke yake. Anajichekea, tutafanya nini sasa? Bro mkubwa na yeye ndio hivyo. Anampenda Shayani japokuwa Shayani kamwambia yeye atabaki tu kama bro kwake.
好吃。
Anaambia ni nzuri sana. Bwana we. Binti ndio hivyo. Mke wa Master Huonja. Huyu yeye analia kwa sababu mume wake alishapoteza uhai. Bibi.
中秋安康。
Basi hii ilikuwa ni festival kubwa sana kwao. Ilikuwa ni ndoto yao, wanasema leo imekuwa furaha kwao.
万事如意。
Anaambia basi niwatakieni wote kila laheri katika maisha yenu. Huyo njaa anafanya kila kitu kwa ajili ya mama yake. Mama anamuuliza anataka kumfanya nini Shayani? Kaambia mama, kuna nini kwani?
丫头来咱们家
Ni miaka miwili sasa tangu huyu binti amekuja katika familia yetu.
有两，
Ambe ndio.
你
Sasa umekuwa ukimfunza siku hizi kila wakati. Sema kabisa.
要坚持不懈。
Anajifunza martial ndio kitu ambacho anakitaka. Namfunza kuwa na nguvu.
夜里
Anaambia na siku zote namfunza usiku tu. Tena yeye peke yake na unamfunza wewe mwenyewe.
家人呢？
Kwa hiyo utamuoa lini? Mama, nini kimekufanya ukasema hivyo?
您何出此言呢？
袁家让娘把青
Hiyo njaa. Hivi unataka niongee kwa nguvu?
啥也收了，
Basi mfanye Shayani kuwa mkeo wa pili.
天天说闲话，
Basi akaambia mama.
娘，
Mama anacheka na kufurahi.
反而
Anaambia mke wako ni mwanamke wa kipekee sana.
了
Tena siku nyingi tu ameshaanza kumuita kama dada. Sasa kwa nini unifiche mimi? Waisha juana wale.
对你没有
Kama basi Shayani hana hisia na wewe, kwa nini akaja Tianjin?
徒弟二，
Zencheng pamoja na Gauki wanampenda, lakini hamna kati yao anayeweza kumpata huyo binti.
谁懂？
Na unajua kwa nini? Unajua kwa sababu binti anakupenda wewe, ndio maana hao wawili wanamkosa.
反正
Sasa mimi kwa maoni yangu ni jambo moja tu, muda ukiwa tayari mchukue huyo mtoto wa kike.
公
Ushamfunza mashwa tayari, ina maana kwa baadaye atakusaidia wewe kufanya baadhi ya kuescort baadhi ya biashara zako akiwa kama mkeo.
儿
Mama, mimi sina intention yoyote hata ili usiliongee tena mama.
说了，
I say, mama anamtaka mwanaye awe na mke zaidi ya mmoja. Master aliwaza sana maneno ya mama yake. Ni kweli kwamba binti Shayan anampenda sana yeye. Ni muda sasa, miaka miwili. Kaka yake na Shayan mwenyewe alimwacha binti afanye anavyotaka, maana alijua binti anampenda huyu bwana kupita maelezo. Shayan alikuja majira ya usiku.
啊，
Anambia mwalimu, leo umewahi eh?
大爷，你的基本来就好，
Anambia ndio. Shayan, wewe una msingi mzuri sana wa masharti.
无论刮风下雨，
Yaani iwe mvua inanyesha au snowing, bado umekuja na unafanya process za kufanya kila kitu.
如今有大成，
Wewe umeshafika pale ambapo ulikuwa unataka. Ni muda wa kugraduate.
师傅，
Binti anambia mwalimu, kwani kuna kosa nimefanya? Anaambia hapana.
个人在天津，
Umekuwa ndani ya TNG wewe mwenyewe kwa zaidi ya miaka miwili sasa.
难道你就不怕你？
Ni muda wa kurudi. Ina maana kaka yako hakujali au wewe hujali kuhusiana na kaka yako?
师傅，
Anaambia mwalimu, ngoja kwanza. Binti akatoka na kimbia. Hakujua sababu ni ipi. Akaenda akachukua hii.
Kuja mahali ambapo yuko mwalimu Master Yuanja.
中秋过后，天就要凉了。
Anasema ukiwa na baridi usiku, nimekutengenezea wewe nguo. Na hii nimeitengeneza mimi mwenyewe. Nimeitengeneza mimi mwenyewe. Nafikiri kwamba hutojali kwa sababu kidogo ni nguo yenye uzito. Anaambia lakini tayari na nguo ya baridi tayari. Hiyo irudishe. Mpelekee Shalang. Anaambia hapana.
我是按照师傅
Hii nimeitengeneza kutokana na wewe jinsi ulivyo. Haitamtosha kaka yangu. Kwani kuna shida gani?
嫌我手艺不好，
Labda pengine unahisi kwamba nimefanya kazi mbaya. Ambia hapana.
是穿你师娘，
Nimezoea kuvaa nguo ambayo mke wangu ananitengenezea.
徒艺
Anaambia wewe ni mwalimu wangu.
您做件衣服，
Nina uhakika mizizi huo atanielewa. Nimekutengenezea nguo kwa sababu wewe ni mwalimu wangu. Naomba uichukue hii, fanye kama zawadi.
我心中对您的惦念
Hisia zangu kwako wewe
成了徒弟，
zimeshakuwa sasa ni tofauti. Nimekuwa kama mwanafunzi na mwalimu wake kwa sasa. Kuhusiana na hilo, una haja ya kuwa na wasiwasi mwalimu. Mimi nabaki kuwa mwanafunzi wako tu na haitabadilika.
你又何苦落泪？
Anaambia sasa, kwa nini unalia? Basi nitaipokea hiyo zawadi. Kipindi cha baridi kali kinaanza kuja. Bwana mkubwa alimtaka binti afanye hivyo. Anaambia vipi mambo ambayo nimeongea hivi sasa hivi tu kuhusiana na wewe kugraduate? Binti anasema mimi nitaondoka.
我早就该走了。
Nilitakiwa kuondoka kitambo sana. Basi niling'ang'ania mpaka imeshafika miaka miwili.
用二师兄带师
Basi naomba miezi mitatu.
我走，
Huku nifukuza muda wote.
公
Umenifunza wewe mwenyewe kwa miaka miwili sasa.
这里不走。
Zaidi ya mimi kukataa kuondoka, basi najisikia aibu sasa.
师傅说，
Mwalimu,
明早我就不再向您辞别了，
basi sitakusumbua tena asubuhi.
牢记在心，一生不忘。
Nilikufanya wewe unifunze mimi ili kuwa karibu nawe. Basi leo nitapiga magoti na kukusujudia kwamba wewe ni mwalimu wangu wa kipekee na sitakulazimisha tena kama zamani kufanya vile ambavyo mimi nahitaji. Master Huo Njaa ni mtu mwenye misimamo yake.
这个是给娘的，给大嫂，东方，这两个，
Hii ni kwa ajili ya mama, hii ni kwa ajili ya wifi, hii ni kwa ajili ya Dongfang, hizi mbili ni kwa ajili ya Dongyuan,
这个，
hii ni kwa ajili ya Dongjue, hii ni kwa ajili yangu.
这些都是沙燕留下的。
Kwa hiyo hivi vyote ndio Shaya nikaviacha. Anasema ndio.
把给全家人
Amempelekea vitu Ziolian mapema tu vikaja hapa. Ilikuwa ni kuaga kwake.
把姐妹相称，
Lakini ulimfanya yeye kama ndugu yako.
发现她
Ulikuwa unajua kwamba alikuwa na akaambia siku zote alikuwa hivyo.
反常，积极
Siku zote alikuwa akicheka na kufurahi sana.
心事。
Lakini inaonekana sasa kuna tatizo.
都做什么？
Sasa
他不是你徒弟吗？
yeye si mwanafunzi wako wewe. Kwa nini unaniuliza mimi badala ya umuulize yeye?
问你，常
Ah, ndio. Lazima nikuulize wewe kwa sababu wewe na yeye mmekuwa mkitoka na kuongea pamoja kwa muda mrefu.
要见到面，
Na ninyi mmekuwa na ukaribu zaidi hata ya mimi jinsi nilivyo.
要么在房里待着，
Anaambia siku zote alikuwa anakaa chumbani kwake na alikuwa akinisaidia jikoni au kuchukua angalifu mzuri juu ya mtoto.
白天经常出去。小莲问过，
Lakini siku hizi amekuwa akitoka mchana anakwenda sehemu sijui ni wapi. Anakwenda katika darasa. Anaambia darasa ndio binti inaonekana kuna kitu anasoma.
好了，同学们，就上到这里。
Sawa sawa jamani. Hii ndio ilikuwa somo la leo. Jamaa alisogea huku mbele. Anaambia wanafunzi, Professor Situ ni lecture mzuri sana ndani ya Pengyang University.
堂，我把他请来，热烈的掌声。
Kwa lecture za leo nimemwalika hapa tumkaribishe Professor Situ kwa makofi mengi. Wanafunzi wanampigia makofi. Akiwapo binti ambaye anamuita Shayani, na yeye anahudhuria katika shule hii ama darasa hili la mjomba wake na uchalii ambaye wanamuita Afa. Sasa mwalimu akamuita Afa. Akamwambia vipi unarudi na Nyang? Anambia ndio master.
收到家
Ukweli ni kwamba nimepokea barua kutoka kwa mama yangu.
太好了，我一直没敢告假。
Nafikiri kwamba
前两天家母又来信催了，
mama yangu kanitumia barua nyingine siku mbili zilizopita.
瘦了。
Sasa nafikiri kwamba ni birthday ya 60 ya baba yangu. Anambia inabidi urudi basi. Lazima niandae zawadi. Sawa?
师傅，
Anambia sawa mwalimu. Asante mwalimu.
有没有催你婚事啊？
Kwani wazazi wako wamekulazimisha wewe kuoa?
Sema ndio, wameshaanza.
也是要向
Narudi kipindi hiki kwa ajili ya kwenda kutafuta matchmaker.
你是媳妇儿，
Ama ni vizuri. Baada ya ndoa yako, mlete mkeo hapa.
阿发，这都要回家了，
Afa, unaenda nyumbani sasa.
兴才对。
Ulitakiwa kuwa na furaha.
我是怕
Anaambia mimi naogopa.
不能回。
Naogopa labda pengine nisirudi tena. Ha?
嗨，你看师傅都糊涂，皇家大事
Acha ujinga wewe. Nilisahau kabisa kumbe wewe ni young master wa familia kubwa kabisa.
多，
Familia yako inakuhitaji ili ukachukua uangalifu juu ya biashara za familia yako.
让你
Ukioa nilikuwa nategemea nitakuwa nikifanya biashara nawe. Bwana mdogo akapiga magoti mbele ya mwalimu.
徒儿
Ambe mwalimu wangu kipenzi, tafadhali pokea sujudu zangu kwako.
叫我做当正
Na kushukuru wewe kwa kuwa wewe ni mtu wa haki na umenifanya mimi kuwa mtu wa haki. Afa, Afa amka. Hebu amka Afa.
不必行此大礼，
Hakuna haja haya yote. Kweli ni kwamba wewe ulitakiwa kumaliza mapema sana, lakini umekuwa msaada mkubwa sana kwa Huawei Security Agency.
是了，耽误了你。
Mwalimu alikwenda huku ndani. Kuna kitu alirudi nacho, anaambia chukua hii. Hii irudisha. Anaambia master, hii akaambia kipindi kile ulitoa golden 40 kusaidia maisha yangu.
你为啊，一定
Sikujua kitu gani ambacho cha kutosha nitaweza kukifanya. Charlie anambia mwalimu, nilikuambia.
孝敬您的。
Ile ilikuwa ni zawadi.
可不
Wewe hujanikopa mimi? Akamwambia hapana.
有了生意，
Tangu biashara yetu imeanza, mimi na mke wangu tumekuwa tukiweka pesa tukitumai kukulipa wewe haraka iwezekanavyo. Afa, kama hautapokea hii basi sitakaa kwa amani.
一辈子
Afa alishangaa sana. Basi Afa alipokea kiasi cha pesa ambacho mwalimu aliandaa.
我买了米，
Mwalimu, nimechukua tiketi kwa ajili ya kesho.
明
Kesho? Mbona mapema sana?
叫他进
Inabidi niwaambie wengine, niwaambie kuandalia chochote na iandaliwe dina usiku wa leo. Anasema asante sana mwalimu. Afa ise anahitaji kuondoka. Lakini anahisi kuna kitu. Akamwambia Afa, kuna nini? Kuna kitu kingine unataka kusema?
没有了。
Hapana. Lakini kuna kitu hasa. Akamwambia
我走了以后，
lakini baada ya mimi kuondoka mwalimu,
发现
kama ukigundua kwamba nimefanya kosa lolote kinyume na sheria zako, tafadhali mwalimu usinilaumu.
师门的事，可千万不要怪我。
Kati ya wanafunzi wangu wote, yani sijawahi kuwa na wasiwasi na wewe.
你
Maana yake wewe hujawahi kufanyaga kosa lolote. Yani ufanyagi kosa lolote. Njoo. Afa alimkumbatia mwalimu wake. Mwalimu mwenye upendo wa dhati sana na kijana wake ambao anamuita Afa. Afa mpaka analia ese. Baba yake ndo kamuita hivyo.
该不该做？请
Anasema tufanye tusifanye, tuchagueni. Afa alichagua. Kwa hiyo kumbe Afa ni mojawapo kati ya wale wanafunzi ambao walikuwa kwa mjomba wake kule. Kwa hiyo ndo maana ameamua kuondoka katika sehemu ile ya mwalimu wake, kwamba wao ni watu ambao wanakwenda kupigania uhuru wa nchi yao.
一定民族觉醒，
Wao ni watu ambao wanakwenda kuondoa wale wala rushwa wa Qing Dynasty, yani ambao wako katika nchi ya China ni wala rushwa wanaoshirikiana na wageni wa Faransa pamoja na wa Japani.
停，可能性命，
Kwa hiyo watu wote ambao wako tayari kujitoa sadaka kwa ajili ya taifa. Ni hesabu mimi. Wale wanafunzi wasomi wale wote walikubali. Kwa hiyo hata yule binti ambaye anamuita Shayan naye amekubali. Anaambia kila mmoja yuko tayari kujitoa sadaka kwa ajili ya maisha yetu baadaye. Maamuzi yetu ni ya mwisho. Vipi kuhusiana na haya yote?
一个人来配合我，
Kila mmoja achore kuchagua kuja nami. Wote tuko tayari. Mr. Nong Jinsun, wewe ndio kiongozi wetu.
亲自执行，
Sisi tuko tayari kufanya kitu chochote.
一起的。
Kila mmoja kati yetu amekuja akiwa na vision ya kujitoa sadaka na kutaka kufanya kitu chochote kwa ajili ya taifa letu. Watu ndio, ukweli ndio huo.
这里面英雄
Wakaandika. Kuna karatasi mbili ziko hapa kwa ajili ya ushujaa.
诸君意下如何？
Sasa sisi tunakubaliana, watu wamekubaliana. Tuanze sasa na hiyo michoro, hizo drawing ambazo ziko pale. Shayan ni moja kati ya wale wanafunzi, Afa ni moja kati ya wale wanafunzi. Wamechagua Afa pamoja na mwenzake. Huyu anafunua, anakuta hamna kitu, hapajaandikwa kitu chochote. Huyu anafunua, hapajaandikwa kitu chochote.
Huyu anafunua anakuta kumeandikwa hero, shujaa, binti. Lakini chali yako afana yeye anakuta imeandikwa hero.
我知道了。
Nimepata. Hawa wawili wamepata. Wengine wote hawakupata. Walikuta sifuri, yani hamna hapajachorwa chochote. Afana kumbuka hayo. Anawaaga wenzake wote ase. Brother Zencheng anambia ondoka kama hivi.
走啊！
Yaani unaondoka kama hivi. Chali yako anasema baada ya mimi kuondoka, tafadhali mwangalie mwalimu, mlinde mwalimu kwa ajili yangu mimi.
在师傅身前，
Anasema usijali.
什么时候回来？
Unarudi lini?
我
Ambaye jalishi ni habari gani ambayo utaipokea kuhusu mimi.
师兄，
Tafadhali kumbuka tu kwamba
我黄文发不会。
mimi kamwe siwezi kufanya kosa lolote la kumkosea mwalimu. Kama of course mimi nakuamini wewe.
说你不就是回去？
Wewe unaenda na utarudi, unakwenda kusherehekea siku ya kuzaliwa baba yako tu, na tutaonana wakati wowote.
那你别
Usio na huzuni sana.
大师兄，
Afa anasema Brother Zencheng, mimi hapa mimi najisikia huzuni kukuacha.
我舍不得你。
Dogo anasema najisikia vibaya na huzuni kubwa sana kumwacha.
你们俩什么时候成亲啊？
Lini mnaoana nyewe wawili? Wanaangaliana sasa.
呀，这
Yani
每一趟师傅都分你们，咋？
nimeuliza tu.
娶小莲的钱还没攒够啊？
Nataka kujua, nataka nipate ukweli.
我嫁给大友哥，花太
Akambia huyu hataki kutumia pesa nyingi sana kwenye kunioa. Ambia sio tatizo.
还不赶紧求师傅，让你娶媳妇儿。
Basi mimi nataka mwalimu awe shahidi, aone bwana ndoa yenu.
娶媳妇儿，三师兄你也没娶。
Basi sawa. Inatakiwa muoane. Dogo mjinga kweli huyu.
小莲，我发现你挺有眼光的，你大有
Violin, nimegundua kwamba wewe uko vizuri sana. Unampenda sana brother Dayu. Brother Wenfa, hivi kweli bado utamkumbuka Violin?
那
Akaambia sasa ni mbaya kumkumbuka.
让
Tumeishi wote kwa muda mrefu. Kwa nini simkumbuki?
我和你
Mwanamke ambaye aligusa moyo wangu, mimi nakwambia wewe, inabidi umlinde umanzi. Hauruhusiwi kumtukana, hauruhusiwi kumgombeza. Sitakuacha.
吧，阿发少爷，大友哥对我可好了。
Sasa kuna kitu alitoa ni zawadi.
大友，这块金表送给你，
Dayu, nakupa hii. Hii ni saa ya dhahabu.
师兄，这个好东西，
Kwa nini unafanya hivyo brother Wenfa?
对吧？
Mimi sihitaji, akaambia chukua.
兄弟一场的，
Chukua hiyo. Hii ni ya msingi sana kwako.
我也用不上啊。
Popote mimi sihitaji sana kama wewe. Wewe unahitaji, ichukue, kuna sababu.
师兄，
Dogo akampatia ndugu yake Afa. Akatoa na zawadi nyingine kumpatia manzi yake na Afa.
本来就是给，
Anambia nimeleta na hizi.
现在就当做三师兄送给你们俩。
Hizi ni mojawapo kati ya hereni nzuri sana. Zamani nilizinunua kwa ajili ya kupatia kama mpenzi. Leo nakupatia kama shemeji.
谢谢阿发少爷。
Hese, asante sana kaka. Afa. Afa alihakikisha anawaaga wote. Anambia kesho ndo siku yenyewe. Mjomba sasa huko. Afa,
你离开师门，
wewe umemwacha mwalimu wako.
没有？
Hiyo njaa amejua chochote? Anaambia hamna.
少爷，你呢？
Anaambia Chayani, vipi kuhusu wewe? Anaambia hata mimi hajajua chochote. Basi mjomba anasema vizuri. Yaani vizuri hasa.
我真没想到
Mimi sikutegemea kwamba hii operation
这件事情落在了你们两个头上。
itaangukia kwenu nyie wawili.
蜘蛛同门，
Nyie wote mko katika sehemu moja. Nafikiri kwamba hii ni hatma. Yaani hii ni hatma kabisa. Operation hii imeangukia kwenu. Nyie ndio mnatakiwa kuifanya operation. Mashujaa. Anasema muda wa operation ni kutumia damu kufanya maamuzi ya kufanya basi mapinduzi.
王朝
Yakifanikiwa haya mapinduzi,
一笔名垂千古，但
basi nyie mtakumbukwa milele pia. Lakini
也几乎没有全身而退的可能。
ni ngumu sana kukimbia ama kutoroka hatima hii.
少爷，
Shayan, Afa,
阿发，你们还有什么要交代的？
Kama kuna kingine chochote ambacho mmetaka niwasaidie, niambieni. Binti anasema hamna. Kaka yako ambaye kaka yangu siku zote anajifanya, yani anakuaga na haraka kama
行事，但他一定会找师傅算账的。
najua kabisa kwamba atalipa kisasi kwa mwalimu. Mr. Nong, tafadhali msaidie kuprove kwamba nilifanya maamuzi mwenyewe. Mwalimu wangu hahusiki na jambo lolote. Kwa afaa vipi? Kuna chochote cha kusema? Kuna chochote ambacho nataka kuambia labda pengine wazazi wako? Maana unaenda kujitoa sadaka. Mr. Nong ni mjomba wake kabisa yani.
你是我舅舅，
Anaambia wewe ni mjomba wangu. Tena ni ndugu yangu wa damu.
父母大人品，
Huwezi kufanya maamuzi jinsi gani nitataka kuambia wazazi wangu. Wewe unaweza kufanya maamuzi jinsi ya kuambia wazazi wangu.
总编很熟，
Uncle, wewe ni mtu wa karibu sana na editor.
想明天个声明。
Nilikuwa nataka uandike hii statement kesho. Iko statement ambayo alitaka iandikwe kesho.
师傅，
Mwalimu! Mwalimu! Sasa bwana kuna habari kaipata. Master angalia.
师傅，我认找写信的先生帮着看的。
Takumpo. Master angalia hapa. Haya maneno yameandikwa kabisa. Hii statement ni Afado aliiongea kwenye gazeti. Statement hii aliandika Afa.
发
Mimi Wang Wenfa, mwanafunzi wa tatu Master Huenja kutoka Tianjin.
甲入仕三下，
Natumia hii statement kwa ajili ya kutoa morali ya juu kwa mwalimu mwenye masharti ya juu zaidi kuliko watu wote.
德行却都知
Nimejifunza masharti kutoka kwake.
来，天下大
Kwa kwamba niliko ametokea, basi dunia ndo jinsi ambavyo ilivyo siku zote.
有更
Akawasomea. Ameamua kujitoa na kusaidia watu kwa ajili ya kubadilisha dunia ya sasa.
啥意思啊？二，
Hii ina maana gani? Second young mistress. Anaambiwa nyamaza, usiulize.
奈何师祸缘，
Kwa vyovyote mwalimu wangu huwe njaa
固步自封，
anafikiri vizuri zaidi.
鸿沟渐深，
Kuna gepu kubwa sana kati yetu ambayo imetokea.
人与
Kama wanavyosema kwamba kila mtu anatembea na njia yake.
知恩而
Wewe nafaa hawezi kutembea katika njia ya mwalimu wake. Ameamua kutembea katika njia yake. Haya ni maamuzi yangu mimi.
发
Kuanzia leo na kuendelea, Huang Wenfa sio mwanafunzi wa Huenja tena.
甲声明一出，分
Kwa kuwa wameshatengana, kila mtu anapita katika njia yake sasa.
秋日
Statement hii imetumika ili imfikie Huenja ndani ya Tianjin.
说过了，
Ama nilishasema mapema tu.
就是靠不住。
Huyo ni hawa wanafunzi wenye majina yao tofauti hawa.
这怎么
Wana pesa kwao, wana familia.
学到了怎么？
Mwisho ndo jinsi inavyokuja hii. Unaona sasa? Kamwacha mwalimu wake na anaongea mambo kama hayo.
哦，
Ambaye dada, Afa ni moja kati ya wanafunzi ambao ni wazuri sana.
阿发，他一个大少爷，
Afa. Yeye ni young master katika familia za kitajiri.
懂啊？
Katoa pesa nyingi sana kwenye familia yetu.
不来，
Katumia ma golden, madozen ya golden bars kubadilishana na maisha ya mwalimu wake pia. Mama ni mropokaji sana huyu.
冤家，
Mama anambia hiyo njaa hii.
你孙条。
Labda pengine ilikuwa ni makubaliano ya Nong Jinsuni, sababu yeye ni anko wake na Afa.
对了，冤家，
Basi ndio hiyo njaa.
姓农的，
Mbona siku hizi hamuwasiliani na Nong Jinsuni tena?
外
Au labda pengine kuna kitu nakifanya kwa mpo wake.
业，
Hizo nzuri kwa biashara yetu.
我想起来了，
Ah, nimekumbuka sasa.
二少爷，你
Master huo, tafadhali subiri. Binti akatoka pale. Kakimbilia huku ndani, kuna kitu alienda akachukua.
少爷，
Master huo, hebu angalia hii. Akatoa. Jamaa aliacha pesa zile zote. Ile kitita yote. Anasema ni mate, pesa nyingi tu. Zio zao. Hii ni nini? Anakumbuka sasa. Wakati alikuwa anatoka, alikutana na Afa. Akaambia Zioliani,
我这有些东西要留给师傅，
na kitu hapa nataka umpatie mwalimu, lakini sio sasa.
师傅要是提
Baada ya siku kupita, mwalimu atakaponitaja mimi, basi utaichukua hii pesa na utampatia.
出来，
咋让我办这？
Anaambia kwa nini sasa unaniomba mimi nifanye hivi?
这全家上下就懂规，
Anaambia sasa hivi, yani wewe ni mtu mwenye maana kubwa sana katika hii familia. Kama nisipofanya hivi, nikimpatia dawa hiyo hataweza kuipeleka.
不放心。
Ila wewe ndo mtu wa pekee ambaye unaweza kufanya hivyo. Binti alitoa maelezo. Mwalimu anakumbuka alimpatia hii pesa. Afa anaambia unarudi nyumbani eh? Inabidi uwe na furaha sasa. Alivyokuwa akimwambia hivyo, Charlie anasema ninaogopa mwalimu.
Naogopa labda pengine nakwenda na sitarudi.
这发我做了什么？
Kama ukisikia chochote, yani ukahisi kwamba kuna kosa lolote niliwahi kufanyia mwalimu, tafadhali usinilaumu.
不对，
Anasema kuna tatizo.
声明，
Lazima kuna sababu iko nyuma ya issue ya statement ya Afa. Zhang anasema ndio.
你是宋阿发，
Vipi ulimsindikiza vizuri asubuhi Afa? Anambia hamna. Wewe ni ndugu yake, wewe ni kaka yake mkubwa. Kwa nini hukumsindikiza? Anambia kuniruhusu.
人
Alisema anaogopa kwamba atalia sana. Mwalimu anasema hapana.
没有回
Na wasiwasi wa Afa hajarudi kwenda Nanjing. Kuna tatizo. Kuna tatizo litatokea tu. Akamwambia hakukumbuki wewe kama mwalimu wake, una mahusiano gani?
闯
Mbona unamhofia?
发人品
Dada Afa ni mtu mzuri, ana maana nzuri.
能跟袁家
Hawezi kuvunja mahusiano na mwalimu wake bila kuwa na sababu. Chalika vunja mahusiano na mwalimu.
是害怕连
Wasiwasi wangu ni kwamba labda pengine kuna kitu anaenda kukifanya kitakachoweza kutuletea matatizo hadi sisi. Anaenda kufanya nini? Anaweza kutuletea matatizo sisi? Mwalimu akasema, Zhang Dayu nifuateni.
去吧。
Twendeni tukamtafute Afa. Wanaondoka kwenda kumtafuta bwana mdogo ambao wanamuita Afa. Ukweli ni kwamba sio Afa peke yake, bali ni Afa pamoja na binti ambaye pia wanamuita Shayan. Ndani ya Tianjin sasa huku. Hao watu wa nje wao ni watu wabaya siku zote. Yaani wageni wale wazungu ni watu wabaya siku zote. Sasa leo kuna jambo litakiwa kufanyika la msingi sana ndani ya Tianjin Station, katika kituo cha Tianjin hiki. Nafikiri ni railway station. Hapa yupo jamaa yangu ni afisa siku hizi. Si huyu hapa sasa? Ha. Wanamuita Shaukiu. Piga zake kinywaji, huyu jamaa akamfuata, wewe bro.
高队长，该的，
Captain Gao. Tuko hapo kwa ajili ya kazi.
二两不要。
Tena mtu muhimu sana anakuja leo. Tafadhali usinywe sana.
二，
Tena usiache mtu muhimu akaja akasikia hiyo harufu. Taleta matatizo.
我也
Mtu anayekuja ni nani?
轮得到咱们这些小
Ni mtu anayependwa na Prince Dauga. Mimi siwezi hata kumsogelea kwanza.
就是
Sisi tuko hapa kwa ajili ya show tu. Ni sawa tu, acha ninywe. Wewe kaa kule pembeni. Jamaa yako akaendelea kupiga kinywaji. Semekana mtu muhimu sana anakuja. Ta Kung Pao. Chali yako yuko hapa sasa. Yuko mtu muhimu inasemekana anakuja. Ambaye nina bahati sana kwa kuwa nimechaguliwa mimi kwenda kumchinja huyo mheshimiwa. Nimejisoma hapa, nimesoma hapa. Na nimekuwa ni mtu ambaye niko hapa kwa muda mrefu. Mimi nitafuata mpango kama jinsi ulivyo. Huyo mgeni alikuwa anakuja leo ilikuwa ni balaa kwake. Hawa wanakuja paka huko katika Huaqing Farmers kumtafuta Afa. Ni balaa. Wakazama hapa.
把你们老板找来，
Muiteni bosi wenu, mwambie huyo njaa anamtafuta. Wakasogea. Ambaye master huo, huyu ndo bosi wetu mpya wa Huaqing Farmers. Nong Jinsun yuko wapi?
把药铺盘给我了，
Ameuza hii pharmacy, aliniuzia mimi na akaondoka zake.
没
Angalia hii. Huyu jamaa alishauza hii pharmacy anasema. Sijui treni inafika. Watu wanaambiwa treni inafika, ni muda wa kumpokea mgeni. Chali yako Afa yuko pale. Walinzi ni pamoja na huyu jamaa huyu. Ha. Hao ndo watu ambao wamekuja kumpokea huyo mgeni. Huyu mgeni inasemekana ni maalum sana. Anakuja bwana. Watu ndio wanakuja. Mbili mjiweke sawa ndani ya Tianjin Station. Afa huyu hapa chali yako. Yuko na briefcase. Huyo chali kafanya maamuzi tayari. Maamuzi alishafanya. Yeye yuko na briefcase, watu wanampokea mgeni huyo anayefika. Treni imeshafika tayari. Watu wanaambiwa jamani, treni imeshafika tayari. Sasa wanateremka kwanza walinzi kama 13 hivi. Afa akashika ile briefcase yake vizuri. Wow. Wanateremka walinzi na kisha akateremka huyu bwana. Afa akavuta bastola. Wapiga picha wa kutosha. Anateremka mzee mzima. Oho! Hii mashine yenyewe ipo. Chala yako alivyomuona huyo akaona hii haifai. Cheki kazi yako. Kavuta bastola kimtindo. Kazee kanaangalia kushoto na kulia namna hiyo. Ako hapo. Ana sura chachu. I say, kiongozi wenyewe ni huyo. Basi anakaribishwa. Wanasema ni mtu muhimu sana. Chuma kalia, kiongozi akalambwa risasi. Afaja chelewesha mzee. Watu, hey!
Kucheki kiongozi kapigwa chuma. Oho! Sasa unaambiwa mlindeni mheshimiwa. Analindwa mheshimiwa. Chuma analia namna hiyo. Wale walinzi wanaomsogelea Chali, Chali anapiga risasi na kisha anaamua kutaka kusepa zake kimtindo. Ni kujitoa sadaka ise. Yaani kushambuliana na huyu mtu ni kujitoa sadaka. Binti Shayani yuko hapa. Anaangalia Afana parangana. Se, Afa kapigwa risasi tena ya mkono. Disco kaingia Masai baba. Jamaa anaambia don't move.